Hapa ni orodha ya wachezaji wote ambao dili zao ndani ya kikosi cha Simba zimeshakamilika, lakini pia zinakaribia kukamilika kuelekea msimu mpya. Mchezaji wa kwanza ambaye dili lake la kujiunga na kikosi cha Simba limekamilika, huyu ni Wilson Nangu akitokea ndani ya kikosi cha JKT Tanzania akiwa na umri wa miaka 23, dili lake limekamilika kujiunga na Simba Sports. Wilson Nangu msimu uliopita amefanya vizuri sana katika eneo la beki wa kati akiwa na JKT Tanzania, na katika moja ya mechi ambayo anakumbuka sana ni mechi dhidi ya kikosi cha Yanga aliyofanya vizuri sana na kuwabania Yanga, mwisho wa siku mchezo ukatamatika kwa bila ya kufungana. Nangu amesaini mkataba wa miaka 2 na Simba, hivyo msimu wa 2025 2026 atavaa jezi nyekundu. Nangu anaweza kucheza kama beki wa kati, yani center back, na beki wa pembeni wa kushoto, yani left back. Yes, Wilson Nangu ndio mwekundu wa Msimbazi Simba. Huyo ni Wilson Nangu. Na mchezaji mwingine huyu ni Balla Moussa Conte, raia wa Mali, mzaliwa wa Aprili 15, 2004, mwenye umri wa miaka 21 tu, akicheza nafasi mbili tofauti uwanjani, defensive midfield na central midfield, yani kiungo wa kati na kiungo mkabaji. Na unaambiwa raia huyo wa Guinea mwenye umri wa miaka 21 ambaye ana ufanisi mzuri wa kutumia mguu wa kulia, anasifika zaidi kwa kupora mipira, yani tackling, matumizi sahihi ya nguvu na usahihi wa kupiga pasi elekezi maeneo makubwa ya uwanja, iwe fupi au zile ndefu, ikiwamo kuswitch uwanja, yani tayari katengewa mkataba mnono kuanzia pesa signing fee na mshahara wa mwezi ili ajiunge na kikosi cha Simba Sports. Yani mabosi wa Simba wameshakamilisha kila kitu, kilichobaki makubaliano ya pande zote mbili, yani Moussa Balla Conte na timu yake ya Faxine, kwa sababu Balla Conte naye anaonyesha nia ya kutaka kujiunga na Simba Sports. Mchezaji mwingine anayetajwa sana kujiunga na kikosi cha Simba msimu wa 2025 2026, huyu ni Feisal Salum Feitoto. Unaambiwa Simba wameweka ofa mpya ili kuinasa saini ya Feitoto, na ofa hiyo mpya inaipiku ile ofa ya kikosi cha Yanga ambayo ilikuwa ni milioni 750, lakini pia mshahara wa mwezi milioni 40 kwa Feitoto. Na Simba wamekuja na ofa nyingine mpya, huku sakata hilo likisimamiwa na Mohamed Dewji mwenyewe, bosi na tajiri wa kikosi cha Simba. Na ofa mpya ya Simba ambayo amewekewa mezani Feisal Feitoto ni mkataba wa miaka 3, signing on fee, yani pesa ya fee ya saini ni milioni 800, mshahara kila mwezi shilingi milioni 50, nyumba pamoja na gari. Lakini pia atapata bonus Feitoto atakapofunga na kuasisti ndani ya kikosi cha Simba. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ofa ya Yanga ilikuwa ni milioni 750 kama signing on fee, yani pesa ya usajili, na mshahara wa milioni 40 kwa mwezi. Kwa hiyo Feitoto kazi ni kwake, achague kusuka ama kunyoa, huku Feitoto akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani kama kiungo mshambuliaji, lakini pia kiungo mkabaji pamoja na kiungo wa kati, akipita vilabu vya JKU Sports Club, Young Africans pamoja na Azam Football Club anayoitumikia mpaka sasa. Na mchezaji mwingine ambaye dili lake limekamilika kujiunga na Simba Sports, huyu ni Yakub Suleiman Salula. Huyu yeye ni mzaliwa wa Disemba 7, 1999, ana umri wa miaka 25, ni golikipa anayekipiga katika kikosi cha JKT Tanzania na amekipiga katika kikosi cha JKU Sports Club na lakini pia katika kikosi cha JKT Tanzania. Ana umri wa miaka 25, thamani yake ni zaidi ya milioni 80. Unaambiwa dili lake la kujiunga na Simba Sports limeshakamilika kwa sababu Hussein Bell anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Huyu ni golikipa namba 3 wa Simba Sports, Hussein Bell anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports. Kwa hiyo Yakubu Suleiman anakwenda kuchukua nafasi yake. Lakini pia mchezaji mwingine anahitajwa sana katika kujiunga na viunga vya Simba Sports, huyu ni Basiala Amongo mwenye umri wa miaka 26, mzaliwa wa Disemba 29, 1998, anacheza katika nafasi mbili tofauti uwanjani, kiungo mshambuliaji na kiungo wa kati, naye ni Dildan ndani ya kikosi cha Simba, akicheza katika vilabu viwili katika historia ya maisha yake ya soka, Sanga Balende pamoja na Maniema. Mchezaji huyu ana thamani zaidi ya milioni 250, unaambiwa naye yuko katika rada za kujiunga na Simba Sports Club. Mchezaji mwingine anahitaji kujiunga na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2025 2026 ni beki wa Namungo Football Club Anthony Mlingo mwenye umri wa miaka 20, unaambiwa naye yupo kwenye listi ya usajili mpya wa Simba. Tayari viongozi wamefungua mazungumzo ya mwanzo na kambi ya Mlingo. Simba wanapushi sana kumpata kijana huyu ili kuendelea kuboresha eneo la beki. Kama unavyoona, Kevin Kijiri kaondoka, Valentine Noma kaondoka, na kuna tetesi kuhusu Mohamed Hussein naye kwamba ana